Namshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ameridhia na amekubali kuwa mgeni rasmi kwenye siku ya Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021, na sherehe hizo kitaifa zitafanyika kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Tunataraji kwa niaba ya wafanyakazi wote Tanzania, wale ambao watapata nafasi watashirikiana na Mheshimiwa Rais hapa CCM Kirumba. Lakini tunaamini wafanyakazi ambao wanazunguka mkoa huu wa Mwanza na hasa kwenye kanda ya Ziwa, wao watapata fursa ya kuja kushirikiana moja kwa moja na Mheshimiwa Rais katika maadhimisho ya Mei Mosi hapa CCM Kirumba. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini vile vile kuwahamasisha wafanyakazi wote ambao wako kwenye kanda hii ya Ziwa kupitia uratibu wa vyama vyao vya wafanyakazi, wasikose kuja kushirikiana na Watanzania wenzao, lakini serikali na waajiri kufanya maadhimisho hayo muhimu sana. Ni siku muhimu kwa waajiri, ni siku muhimu kwa serikali, lakini vile vile ni siku muhimu kwa wafanyakazi wenyewe. Historia inaonyesha maadhimisho haya ya Mei Mosi yalianza toka miaka ya 1886, lakini baadaye shirika la kazi duniani lilirasimisha maadhimisho haya ili yaweze kusherehekewa na nchi wanachama. Maandalizi yanakwenda vizuri. Kubwa, tutakuwa na maandamano ya wafanyakazi ambao watapita mbele ya mgeni rasmi, na tunataraji tunaweza tukawa na maandamano ya wafanyakazi wasiopungua 8,000 ambao watapita mbele ya mgeni rasmi kutoka katika taasisi mbalimbali, sekta rasmi, sekta isiyo rasmi, ya wafanyakazi wa serikalini, sekta binafsi, watapita mbele ya mgeni rasmi. Kwa hiyo jambo kubwa ni kubadilishana mawazo, kwa sababu misingi ya uwepo wa wafanyakazi, lakini na miongozo na mikataba ambayo tumekuwa tukiridhia inawaleta wafanyakazi kuwa na majadiliano ya pamoja na waajiri, serikali pamoja na wao wafanyakazi. Kwa hiyo kesho ni siku nyingine ambapo wafanyakazi watapata nafasi ya kueleza yale wanayofikiri ni mambo muhimu serikali yafahamu, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapata fursa adhimu ya kuhutubia umma wa Watanzania, lakini kuwahutubia wafanyakazi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa itakuwa ni siku muhimu kwetu sisi wote, na ndio maana sisi kama serikali tuko hapa kushirikiana na vyama vya wafanyakazi kuhakikisha maadhimisho hayo yanafanikiwa. Lakini kama serikali tuendelee kutoa wito kwa waajiri wote nchini kuzingatia sheria za kazi. Tumekuwa tukikutana na malalamiko mengi, wafanyakazi wakati mwingine wamenyimwa mikataba ya ajira katika maeneo yao. Kwa hiyo jambo hilo tunaendelea kulikemea sana. Lakini wakati mwingine wengine wamekuwa wakifanya kazi bila kupata ujira, yani mishahara yao. Hilo nalo tunaendelea kulikemea sana. Lakini tumeendelea pia kuziagiza taasisi zetu zinazotekeleza pia sheria za kazi. Tunao watu wa CMA ambao kazi yao kubwa ni kufanya usuluhishi na uamuzi katika migogoro ya kazi. Tukiendelea kuagiza wafanye kazi hizo kwa weledi wa hali ya juu na uzalendo wa hali ya juu. Lakini tuna OSHA wanaosimamia afya na usalama mahala pa kazi. Hakuna jambo la muhimu ambalo tunalisisitiza sasa hivi kuangalia afya za wafanyakazi katika maeneo yao ili tuwe na tija. Lakini tuna mifuko ya hifadhi ya jamii, ningeendelea kuwakumbusha, tumeshakutana nao kwamba kazi yao kubwa kuandikisha wanachama, kukusanya michango, lakini vile vile kuwekeza hiyo michango na kulipa mafao ya wanachama kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizopo, watekeleze huo wajibu ipasavyo. Wakati mwingine mifuko hii imekuwa ikifanya uzembe ya kutokulipa mafao ya wanachama kwa wakati, lakini kutokukusanya michango kwa waajiri. Na mfano mzuri, hata jana tumeona wafanyakazi wa taasisi moja inayoshughulika na masuala ya afya AAR wanalalamika michango yao haijapelekwa NSSF kwa muda mrefu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaagiza NSSF wale ambao walikuwa na wajibu wa kukusanya michango AAR, Kama kweli ni miezi 6 hawakwenda kukusanya hiyo michango na kuwafanya wafanyakazi waingie katika mgogoro na mwajiri wao, ninaomba kwa kweli wakawajibike, wakajitathmini na kuwajibika. Tunataka majibu ni kwa nini hawakufanya hivyo. Aliyekuwa anatakiwa kutekeleza wajibu huo ni lazima atuambie kwa nini hakwenda kukusanya hiyo michango inayopelekea sasa wafanyakazi wa AAR leo wanalalamika wana miezi 6 michango yao haijafika huko. Lakini waajiri wasiwatumie wafanyakazi kama nyenzo ya kuwapa faida wao tu. Vyote vinakwenda sambamba, mfanyakazi kutekeleza wajibu wake na mwajiri kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo tukikutana hapo, hatuna shaka maendeleo ya taifa hili yatakuwa ni maendeleo endelevu. Lakini vile vile ni wahosie wafanyakazi, na wao wana kila namna ya kutekeleza majukumu yao inavyotakikana, na vyama vya wafanyakazi kwa sababu viko katika maeneo ya kazi, wahakikishe vyama vya wafanyakazi na wao wanatekeleza majukumu yao. Wakati mwingine eneo la kazi, chama cha wafanyakazi kipo, unashangaa ni kwa nini kunakuwa na mambo ambayo yanakiuka sheria za kazi na wakati chama cha wafanyakazi kuwa mahali hapo. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi na wao watekeleze wajibu wao. Wajibu wao ni kuwa madaraja, kuwaunganisha wafanyakazi na waajiri na kutatua migogoro kabla haijawa mikubwa.
Tunawashukuru sana. Mambo haya yana gharama kubwa sana. Bajeti waliopanga wenzetu ya milioni 200 karibu na 80, si rahisi kuikusanya fedha za kiwango hicho ndani ya huu muda mfupi. Lakini kiukweli yale ambayo mmeyafanya yamebeba mzigo karibu zaidi ya nusu ya mzigo mmeyabeba ninyi kama wizara. Na naamini yote haya yanafanyika kwa sababu ya ushirikiano mkubwa ambao mmetuonesha na sisi tumekuwa tukiwaonesha wenzetu wa serikalini, hasa wizara yako Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tutoe neno la shukurani kwa niaba ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi na wafanyakazi wote nchini kwa ujumla. Kwa Mwanza tunavyoifahamu imebeba watu kutoka Mara, hawafanyi sherehe za Mei Mosi kule tarehe 1, watafanya baada ya hapo sherehe zao. Kwa hiyo wametoka Mara, wametoka Simiyu, wametoka Kagera, wametoka Geita, wametoka Shinyanga na Mwanza yenyewe. Hao ni wale ambao wana taarifa rasmi, lakini si ajabu kuna watu kutoka Singida, kuna watu kutoka Tabora watakuja hapa. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Niseme tutashirikiana kwa pamoja na wenzetu tuone namna gani tutadhibiti. Mabango tunayoruhusu ni ya vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo kama kuna mtu ataonekana kuingia na mambo yake mabango ya kisiasa huko, sisi tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Kazi, tuwaruhusu wenzetu wa vyombo vya usalama wafanye kazi zao. Ni siku ya wafanyakazi na sio siku ya kusema maji hayatoki, sijui hatupati nini huku kwetu, hapana. Kwa hiyo tunaomba sana tusaidiane kwenye hilo. Tutaona pale watu wanamfurahia rais kwa kusema hiki, kwa kauli zake nzuri, na ile kauli mbiu yetu ndio tutakazokuwa nazo huko, na tunaamini ndio yatakayofanyika.
Sisi tuahidi tu kwamba kama ambavyo mlituamini, kwanza tunawashukuru sana kwa heshima hiyo. Tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais kwa kuaminiwa, kwa sababu matukio haya ni makubwa, na kama tulionekana tunatosha, basi na sisi tutajitahidi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia ili tuweze kukidhi matarajio na imani yenu. Na tunaamini na nyinyi mpo hapa sasa hivi, sidhani kama kuna jambo litaharibika. Kama ni mapungufu yatakuwa ya kawaida ya kibinadamu ambayo yanaweza kuvumilika, lakini kwa maana ya usalama, tuna usalama wa kutosha, hatuna wasiwasi na hilo. Tumejipanga vizuri, lakini watu wa huduma nao, mahoteli, nyumba za kulala, maeneo ya chakula nayo tumewahamasisha vya kutosha, na kama kuna mapungufu basi tutashirikiana pamoja ili kuweza kuyarekebisha, lakini tuko tayari kwa ugeni huu wa kitaifa.